Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, yaguse mara moja na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Heritier Makambo sasa amepata kiboko yake wa tuzo za mchezaji bora wa mwezi kutoka timu ya Alliance FC kutoka jijini Mwanza, anajulikana kwa jina la Dickson Ambundo. Heritier Makambo ambaye aliwaburuza wachezaji wazao kwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora mara mbili mfululizo ya mwezi Novemba na mwezi Disemba kabla ya Ambundo naye kuibeba. Ambundo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Januari wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2018-2019 baada ya kuwashinda Ayubu Lyanga wa Coastal Union ya Tanga na kipa Juma Kaseja wa KMC ya Dar es Salaam aliyoingia nao fainali katika uchambuzi uliofanywa na kamati ya tuzo za TPL Ligi Kuu Tanzania Bara inayotolewa na TFF. Kwa mwezi huo wa Januari, Alliance ilicheza michezo mitano ambapo Ambundo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata pointi 11 ikishinda michezo mitatu na kutoka sare mbili, huku akifunga mabao matatu na timu hiyo kupanda kutoka katika nafasi ya 17 hadi nafasi ya 9 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa Juma Kaseja, alikuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya timu ya KMC kwa mwezi huo ambapo timu yake ilicheza michezo minne ikishinda yote na kujikusanyia pointi 12 na kupanda kutoka katika nafasi ya 10 hadi katika nafasi ya 3, ambapo Kaseja aliruhusu bao katika mchezo mmoja tu dhidi ya Coastal Union katika mchezo ambao KMC ilishinda kwa jumla magoli 5-2. Wakati Lyanga alionyesha uwezo mkubwa katika mchezo wa Coastal Union na kuwa tumaini katika ufungaji ikiwa ni pamoja na kupachika wavuni mabao matatu. Pia kamati imemchagua kocha wa KMC Etienne Ndayiragije kuwa kocha bora wa mwezi Januari akiwashinda Malale 50 wa Alliance FC na Amri Saidi wa Biashara United kutoka mkoani Mara. Ndayiragije aliongoza timu yake hiyo ya KMC katika michezo minne ambayo ilishinda michezo yote na kuvuna pointi 12 na kupanda kutoka katika nafasi ya 10 hadi ya 3 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya kuangushwa na Simba Sports Club. Kwa upande wa Malale 50 aliongoza timu yake katika michezo mitano ikishinda mitatu na kutoka sare michezo miwili ikipanda kutoka katika nafasi ya 17 hadi nafasi ya 9 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati Amri Saidi kwa mwezi huo timu yake ilicheza michezo 6 ikishinda mitatu, sare moja na kupoteza miwili, hivyo kupanda kutoka nafasi ya 20 hadi ya 18 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. TFF ina utaratibu wa kuwazawadia wachezaji bora wa kila mwezi, huku pia mwisho wa msimu kukiwa na tuzo mbalimbali zinazohusu ligi hiyo, ambapo msimu wa mwaka 2017-2018 tuzo 16 zilitolewa kwa washindi wa kategori mbalimbali. Washindi wengine waliowahi kubeba tuzo hizo za msimu huu ni Meddie Kagere wa Simba Sports Club ikiwa ni mwezi wa 8, Eliud Ambokile kutoka Mbeya City yeye akichukua mwezi wa 9, Emmanuel Okwi wa Simba akichukua mwezi wa 10. Mwezi Novemba na Disemba alichukua Heritier Makambo ikiwa ni miezi miwili mfululizo akitokea katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans wana wa Jangwani. Kwa upande wa makocha waliowahi kubeba tuzo hizo ni pamoja na Amri Saidi wakati huo akiwa Mbao FC ikiwa ni mwezi wa 8, Mwinyi Zahera wa Yanga, Mwinyi Zahera wa Dar es Salaam Young Africans akichukua mwezi wa 9, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Wakati Hans van Pluijm wa Azam FC akichukua tuzo hiyo mwezi wa 10 katika msimu huu wa ligi ya 2018 na 2019. Basi hizo ndio tuzo ambazo zimeweza kuchukuliwa na wachezaji mbalimbali na makocha. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans itaanza kumtumia rasmi mchezaji wake Mohamed Sabanka aliyekuwa amefungiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja, na mwalimu na kocha Mwinyi Zahera ndiye atakuwa na maamuzi kama ampange ama amwache kutokana na mazoezi aliyokuwa akiyafanya tangu awali. Wakati huo huo, Heritier Makambo anadaiwa kuwa huenda akakosekana katika mchezo huo baada ya kusemekana kuwa tayari ana kadi tatu za njano, hivyo huenda akaukosa mchezo huo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.